Yes, kwenye exclusive interview tunaye mmoja kati ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava, Dayoo. Of course pia Dayoo mmoja kati ya miaka ambayo pia ameipania sana ni 2024. Haiwezekani. Lazima tuondoke, hamna namna kivyovyote, si ndio eh?
Inaitwa wataki wastaki.
Mwaka fulani wa kuposti.
Yeah.
Okay, umeposti sana mzee wangu.
Yeah. Kiukweli Bwana Roja kwanza tunajuana muda mrefu sana. Tangu kipindi kile tuko kule Sinza Mori, sasa kama na kumbukumbu hizo, lakini kwa Sinza Mori tuna aso, studio tunakaa na njaa. Kwa nakujaga na nani? Kwa nakujaga na nani? Si Ozu zamani sana. Kuja pale mwanangu tunaangalia tu mabla sema da. Si hapa hatujaupiga ujue. Sema alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, muda wetu umefika, tumepata nafasi, maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa kweli naweza kusema katika mwaka huu 2024 tukisema kwamba tutoe tuzo za msanii ambaye pia anafanya vizuri, una deserve Dayoo.
Ni kweli kabisa.
Okay. Hii kwako inakupa picha gani kuwa ni mwaka ambao pia ni una mafanikio makubwa mengi zaidi?
Kwanza namshukuru Mungu, lakini pia anakuambia asiyefaa kafaa. Na namshukuru Mungu na kila kitu mimi naamini waga kinakuwa kinaenda kwa process, ni mipango. Mwenyezi Mungu anajua hawezi kukupa huenda akili yako haijakomaa. Kwa muda ambao tunakuja kubarikiwa ndio muda ambao tulishapitia mengi sana. Kwa hiyo tunajaribu kukitunza kile ambacho tumekipata. Kwa hiyo mimi na imani nafasi ambayo nimeipata na naamini pia huu upendo ambao napokea kutoka kwa watu, nafasi pia na hivi vitu vingine vinavyoendelea ni kwa ajili ya process ambazo nimezipitia, mahangaiko ambayo nimeyapitia, mateso ambayo nimeyapitia. Mwenyezi Mungu ameamua kunibariki na siwezi kuipoteza kwa sababu nakumbuka nilipotoka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukisema Dayoo yuko sehemu nzuri na sehemu sahihi sasa hivi na ameanza kupata nafasi. Nyuma ya Dayoo kuna nani? Au hii ni jeshi la mtu mmoja na hatutegemei kabisa kumuona Dayoo maybe yuko signed by label fulani, na tunavyoona pia unavyosema kwamba bana muziki bana kibongo bongo sasa hivi usipopata backup mambo hayaendi. Dayoo, nyuma yako nani yupo?
Naweza kusema ni wananchi, watu ambao wana support ndio wako nyuma yangu. Kuna swala zima la kwenda kwa kuwa kwenye management sijawahi kupata bahati, japo nimeshawahi kuchekiwa na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya nao kazi. Ya, sema kwa sasa niko peke yangu nafanya kazi, niko na timu yangu, watu ambao tunafanya kazi tangu tumeanza.
Okay.
Yeah.
Umekuwa na mahusiano mazuri sana na baadhi ya wasanii ambao pia mara nyingi tunakuwa nayo, na kuna wengine pia umeshafanya nao ngoma, mtu kama Vivan Boy, Rayvanny, na amekuja pia na mzigo wetu bana. Kwanza kumekuwa na bondi fulani nzuri sana. Kwanza baada ya kupokea simu kwa Rayvanny ama baada ya kuona kwenye mitandao bana, mzee wangu tumechukua mzigo wetu bana, kuja nao Bongo muda sio mrefu. Ulichukuliaje kwanza hii?
Kwanza alinipigia. Alipiga kabla hajarudi. Aliponipigia nikawa siko online. Nikakuta message lake nikapigia. Bro vipi? Hapo naona ashachukua tuzo lakini sasa sijui kama kuna tuzo yangu.
WhatsApp call hapo.
Akaniambia nina tuzo yako bwana. Sema kweli? Akaniambia nilifurahi sana. Akaniambia narudi Dar kesho nitakupigia tutakutana. Hata ile siku amefika airport nilikuwa mimi nimesafiri.
Okay.
Nilikuwa niko kuna sehemu nilikuwepo.
Na ndio ilikuwa swali langu hilo.
Kwa hiyo siku ambayo narudi mimi ndio siku ambayo nimeenda kupewa tuzo yangu. Nimerudi tu kanicheki, umesharudi? Nikamwambia yeye nimerudi. Akaniambia njoo ofisini hapa. Kwa hiyo nikaenda ofisini pale, kanitia tuzo na maokoto yangu. Si unajua hizo stoki toki tu. Of course.
Okay. Kwa tukaondoka na mzigo wetu.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa ngoma ya mwaka fulani wa kuforce ni ngoma ambayo pia imeenda viral sana. Sasa hivi tumeona ngoma bana, sio kwamba zinalia tu club, ngoma zinalia mpaka kwenye sherehe za harusi.
Yeah.
Mimi nakutana nazo sana clip kule TikTok sana mzee wangu. Unapata kwanza shows za event tofauti tofauti, tena shows ambazo pia mara nyingi sisi tunazionaga, labda umeenda mkoani una show na nini, kwenye show hizi zingine hizi, kwenye maharusi unalia ujue.
Na nadhani kuna harusi kubwa naenda kufanya show.
Ah?
Yeah, nadhani hiyo itakuwa Kenya.
Ah.
Nimealikwa na mtu mkubwa sana kule. Kwa hiyo amesema kuna harusi yake, naweza kwenda kuperform wimbo wangu mmoja tu.
Okay.
Kwa hiyo nadhani itakuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini pia show za harusi zimetokea tokea nyingi sasa hivi. Nadhani kuna watu wanaoana sana kipindi hichi.
Yes.
Nimepokea simu nyingine tena juzi ya harusi kubwa tu, tajiri mmoja kwa Mwanza. Kwa hiyo bana, kuja uimbe bana.
Okay. Hivi show za harusi zinalipa. Tumeona pia Rayvanny aliperform India ile.
Of course wanalipa vizuri kwa sababu unajua unaweza kama unafanya show milioni 7 au 8, si ndio? Mtu anakupigia tu simu na show ya harusi anakuambia mimi na milioni 20 hapa.
Bwana bwana.
Kwa hiyo dau lao kidogo linakuwa liko ni kubwa tofauti na show zingine za kawaida.
Okay. Okay. Sawa. Naizungumzia kuhusiana na bondi yako wewe na Rayvanny. Kwa mfano, Rayvanny leo akimtaka Dayoo labda awe signed by Next Level Music pale, Hii unaiangaliaje mzee wangu?
Mimi niko tayari ndugu yangu.
Bwana.
Nampenda sana Rayvanny.
Okay.
Yeah.
Mzee ulivyoipokea faster faster.
Niko tayari. Yeah.
Kwa nini Next Level Music?
Sababu kwanza ni mtu ambaye nimekuwa naye karibu. Nimemjua pia. Unajua tofauti na story unazokuwa unazisikia pembeni, ba mtu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Ni vile tu mtu hujakaa naye. Kwa hiyo nimekaa naye nimemuona ni kama kaka yangu, yani kama familia, ana upendo, ana roho nzuri, ana support. Unajua sijui nawezaje kumuelezea, lakini naweza kumuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kufanikiwa zaidi.
Okay. Na una dedicate kwa nani hii tuzo?
Hii kabisa ni kwa wale watu ambao walikuwa wanajua Mr. Boy.
Okay. Kuna watu wanakuambia mabaya?
Hasa ndugu yangu katika maisha, ukiwa huombei mabaya, basi wewe hauwezi kufanikiwa.
Okay.
Mimi naamini hivyo.
Okay. Sawa.
Sawa. Moja kati ya mafanikio ambayo uko nayo ni kuachia ngoma kali. Huu mwaka imekuwa ni ngoma kubwa sana. Unatarajia maybe au na ngoma nyingine ambayo unatarajia kuiachia ambayo unahisi itazidi huu mwaka?
Na kwanza kabisa mimi yote naonaga ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata huu mwaka sikuwa naichukulia ni ngoma kali na hata sikuwa nataka kuitoa. Kwa hata hii nitakayoitoa siwezi kuamini kwamba itafanikiwa kwa sababu ya huu mwaka ilifanikiwa. Mimi nitaendelea kufanya kazi yangu ya muziki kwa sababu hichi ni kitu ambacho nakipenda. Sifanyi kwa kushindana, sifanyi kwa kuonesha watu na uwezo gani. Mimi nafanya kwa sababu nakipenda. Kwa hiyo naamini pia katika muziki ambao nitakwenda kutoa ni muziki ambao naupenda. Naamini Mwenyezi Mungu atasaidia kama itatokea ikipata nafasi kama hii. Tamshukuru Mwenyezi Mungu pia na Watanzania wana.
Comment za mashabiki Dayoo, watu wanadai pengine labda Dayoo hana ngoma kali ambayo inaweza kuja kucompete na huu mwaka.
Unajua kila mtu anasema la kwake, lakini mimi tangu naanzaga muziki natengeneza muziki mzuri, zimekosa tu nafasi. Na that's why huu mwaka imekwenda kufanya nyimbo zangu nyingine zote kufanya vizuri. Mfano weekend nimefanya show sana katikati hapa. Nilikuwa nikienda kwenye show weekend watu walikuwa waimbi kipindi hicho. Lakini sasa hivi weekend watu wanaimba yote. Ina maana kwamba huu mwaka imekwenda kuboost ngoma zingine ambazo zilikuwa zimetoka za nyuma ambazo ni kali zaidi.
Okay.
Yes.
Maliza interview na kukuuliza hili swali nitakuwa ninakosea sana. Dayoo, una muziki wa Dayoo una mchango gani kwa mtu kama marehemu Gardner? By the way, pia tumepata msiba mkubwa na mtangazaji nguli, mtangazaji wa muda mrefu na mmoja kati ya watangazaji ambaye pia tunaweza kusema kwamba amewasaidia wasanii wengi kwa asilimia kubwa tangu enzi kina Mr Blue, wakina TID, wakina nani.
Yeah.
Gardner ana mchango gani kwenye career yako na Clouds FM kwa ujumla?
Kwanza Clouds kama Clouds, nikisema nizungumzie Clouds ndio sehemu ambayo ilinipa mimi nafasi, ilinipa platform kwa mara yangu ya kwanza. Na naweza kusema pia sikupata nafasi ya kukutana na Gardner. Unajua mimi sijawahi kumuona hata siku moja. Kwa hiyo sikupata bahati ya kuwa naye karibu, lakini kwa comments za watu tofauti tofauti ambao nilikuwa nawasikia before ya kufariki, kwa sikia ni mtu mzuri, lakini nilikuwa napata nafasi ya kuona mtoto wake wa kike Malkia. Alikuwa rafiki yangu sana, tumeshirikiana na kufanya kazi. Kwangu mimi naweza kusema nimpe pole dada yangu Karen na familia pia ya Clouds as in familia. Kila kitu kinakuwa kinakwenda na kinaisha. Kwa hiyo ili pia nalo litapita. Tamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila siku na kwa kila kitu. Yes,
Okay. Sawa, miaka 10 ya ndoa ya mshikaji wako Cutting Master Dayoo, hatujawahi kumuona hata siku moja expose mahusiano yake kwenye mitandao. Unajifunza nini kwanza kwa Cutting Master? Unajua miaka 10 sio haba mzee wangu, eh?
Ya, noma sana, noma.
Noma ujue.
Kwanza nampa hongera. Na kwenye swala zima mimi na mahusiano ndugu zangu nisiwafiche, siwezi kuweka wazi. Unajua watu ukiweka wazi mahusiano yako ilivyo, unajua kuna watu wamekaa wana kwa attention.
Kwa sababu gani?
Unajua hata akiwa demu wako akiwa mbaya, watu wanakwenda kumtongoza kwa sababu ni demu wa nani?
Dayoo.
Wa Dayoo. Ndio wanaenda umeshaelewana sijui. Na wanakuwa wengi tofauti tofauti.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kama mimi naona itakuwa ni vizuri zaidi kumficha na kuendelea na mambo kama ni naye, lakini so namficha, nafanya kazi zangu kwa sababu pia sitamani kuwa na mwanamke ambaye ana makuu. Mimi napenda kuwa na mwanamke ambaye anaweza kanifundisha dini, anaweza kanifundisha vitu vidogo vidogo ambavyo nilikuwa sivijui, lakini pia mwenye uelevu mzuri na mwenye kuyajua maisha, kwa sababu ni kijana ambaye napambana na sitamani kuona napitia matatizo tena kama nilivyopitia nyuma.
Okay. Anything kwa Cutting Master kwa miaka 10?
Ni hongera tu, lakini pia ningependa kumuongelea kwa uchache kama ni baba zangu muda mrefu sana. Cutting Master nakumbuka kipindi ambacho nanyoa Gongo la Mboto, nishawahi kwenda kuomba kazi kwake pale.
Unataka uwe kinyozi hapo?
Ambia mimi ni kinyozi nilikuwa nanyoa. Nikaenda kuomba kazi pale, akaniambia wewe unakuja.
Lakini sasa nikawa nakosa nauli ya kwenda kutoka Gongo la Mboto kwenda Cutting Master, kwa hiyo nikawa na feli. Kwa kama ningekuwa na nauli nadhani ningekuwa kinyozi tu Cutting Master, hata singekuwa tunahojiana mpaka leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu alininyima nauli kipindi kile nikaimba.
Okay. Salute sana bwana.
Of course. Nashukuru sana.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.